Kwanza ni jambo la kufurahisha kwa sababu tunaelekea AFCON lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunatarajia kuyafanya na ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanyia kazi, na kama taifa tumefurahi kwa ujumla kumuona mchezaji kama Clement Mzize Walide akirejea katika utimamu wake na akiweza kuungana pamoja na timu kwa ajili ya mazoezi ya moja kwa moja, sio nje tu ya uwanja, lakini pia tayari ameshaanza kuparticipate na timu pia. Super captain, super defender, the Shark Dickson Job, mwanaume wa shoka kabisa, beki katili, kimo standard kabisa. Wachambuzi wengi sana walimtupia maneno machafu, maneno ya hovyo, hakuna beki mfupi, hakuna beki wa design hii, lakini amewa prove wrong watu wengi sana, na hicho kwangu mimi ndio kitu ambacho nimekuwa mara nyingi sana nikiwapigia kelele wachezaji wa Kitanzania, hasa wanapoletewa wageni, wanatakiwa kuonyesha utofauti wao na wageni uko wapi. Kwa hiyo kwangu mimi kuona Dickson Job pamoja na Clement Mzize Walid wamerudi katika utimamu ambao wanao, inawezekana asilimia kama 80 mpaka 90 kocha akiwa anataka kuwatumia kwenye hizi mechi za mwanzo za ligi anaweza akawatumia, kwa sababu nimebahatika kuwaona na nazungumza nao, ni watu ambao tunazungumza nao, wanakwambia wako na utimamu wa mwili na wanatamani kuja kutoka jasho ambalo lilikatiliwa. Unajua Dickson Job aliumia katika mechi ya dabi ya Kariakoo baada ya kuchezewa rafu mbaya na Kante na akashindwa kuendelea na akatoka nje moja kwa moja. Kwa hiyo ana kisasi ambacho kwake yeye anasema kisasi haki lazima akilipe kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo mwalimu akiona utimamu wake uko tayari atamtumia. Unajua kuna kipindi mchezaji anaweza akakwambia anaitamani mechi, lakini mwalimu akimwangalia akiona machaguo aliyokuwa nayo, aona bora niende na machaguo haya niliyokuwa nayo, aendelee kumpa time, aendelee kurecover awe fit 100%, kwa sababu mashindano yako karibu karibu, lakini pia kuna AFCON inakuja mbele. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza nimefurahi, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunazungumza nao wachezaji, kwa sababu ni washikaji zetu, wengine tunazungumza nao, wanakwambia hali niliyokuwa nayo mwanzo, sasa hivi kuna maumivu nilikuwa nasikia labda kipindi fulani, lakini sasa hivi yamekata kabisa. Nimejaribu kujipa mazoezi kabla ya pre-season, yale mazoezi magumu, lakini najiona mwili unaweza kuyaendure na kuendelea kuyapokea. Lakini pia kumbuke hao wachezaji walikuwa chini ya uangalizi wa Daktari Ntutwe, daktari bingwa kabisa wa Yanga, akishirikiana na physiotherapy wa Yanga yule Mwarabu, lakini pia akishirikiana na benchi zima la ufundi kwa maana ya kuwapa baadhi ya mazoezi. Na kumbuke mwalimu wa viungo yeye ni kama hakuwa na likizo, baada ya kumaliza msimu akafunga ndoa, akapumzika kidogo, na yule kama mwanaume karudi mzigoni. Kwa hiyo alikuwa anawafuatilia kwa karibu sana. Wao wenyewe wanaizungumzia taasisi nzima ya Yanga very positive, na namna ambayo imekuwa ikiwa nao bega kwa bega katika nyakati zote, na bado wameendelea kuwa recognize, na hata katika ile mechi ya mwisho kama uliona wote walikuwepo wakapokea medali zao. Kwa mwisho wa siku kwangu mimi naona ni jambo zuri sana. Na ni kwa nini nasema ni jambo zuri? Naliangalia kwa pande mbili, angalia kwa upande wa club, lakini pia angalia kwa upande wa taifa. Kwa maslahi mapana ya taifa unatamani kuwa na mtu kama Clement Mzize katika AFCON inayokuja mbele. Katika maslahi mapana ya taifa unatamani kuwa na mtu kama Dickson Job, super captain kabisa katika AFCON inayokuja. Kwa hiyo kupona kwao, kurecover kwao, it's one of the best sign kwamba tunakwenda kuwa na msimu bora sana. Yanga wanakwenda kuwa na msimu bora. Timu ya taifa itakapokuwa call up yote itakayotokea, lazima utawaona vijana wanapia. Kwa kwangu mimi ni superb na ni habari njema sana hasa kwa wana Yanga, na ni habari mbaya sana kwa wana Lunyas. Lakini yote katika yote, vijana wamerudi kazini.
Kwa kiuhalisia, kwa yule shabiki wa Yanga, mwanachama Young Africans, kwa hiki ambacho nakizungumza unathibitisha kwamba wana vijana wamerudi kazini na wapo tayari kukichafua.
Vijana wako kazini na wako tayari kukichafua 100%. Na nikuhakikishie, mwalimu Manqoba Mngqithi akiwa tayari kuwatumia, anaweza akawatumia.
Lakini
Kitu ambacho nimefurahia wakati namsikiliza mwalimu Manqoba Mngqithi akizungumza na wachezaji pamoja na baadhi ya watu tofauti tofauti, yeye hana haraka, na kitu ambacho amenifurahisha ambacho natamani nangojea kukiona, kitu ambacho kidogo kwa makocha wengi waliokuwa Yanga hawakuwa na huo uthubutu ama hawakuwa na huo utamaduni. Yeye amekwambia wachezaji wote watakaokuwepo katika kikosi chake msimu huu Wote watacheza na wote watashiriki mashindano yote kwa tofauti tofauti. Kwa hiyo nategemea kumuona mtu kama Ninju, nategemea kumuona mtu kama Casemiro, nategemea kumuona mtu kama kuna kijana mmoja wanamuita D katokea Zanzibar yule. Bonge moja la mchezaji. Na ile nawaambieni ukweli, yule mchezaji ambao Yanga hawajamtambulisha popote, ni kama wamemchukua kutoka kwa vijana Zanzibar, kwa vijana wamemleta pale. Niamini mimi, hiyo ndio surprise package ambayo itakuja kuwashtua watu wengi sana. Nimemfuatilia mazoezi yake. Unajua nimekuwa na utamaduni wa kwenda kutembelea baadhi ya timu tofauti tofauti ambazo ziko Dar es Salaam hapa. Azam nadhani wanarudi kambini leo kwa ajili ya pre-season, sio? Nao pia nitapata bahati na nafasi pia ya kwenda kuwatembelea. Lakini pia kwa Yanga imekuwa ni fursa nzuri, unawaona wachezaji, unaona wanachokifanya, unaona response ya miili yao. Kuna wachezaji kama wakina Alan Okello Starboy, wakina Djigui Diarra wameshaanza kurudi. Kocha ama goalkeeper ni trainer superb sana. Nimeona vitu wanavyofanya. Kuna vitu ambavyo niwaibie tu siri. Unajua Yanga wametambulisha benchi la takriban watu 8, kitu ambacho watu hawaelewi. Mechi ya msimu huu inatakiwa iwe na mikakati mingi. Nje ya kuwa na wachezaji bora, lazima uwe na mbinu nyingi za kupata matokeo. Yakishindikana kwenye open play, kwenye set piece. Yakishindikana kwenye set piece, individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. Yakishindikana hapo, team kama team ya kubelti. Kwa hiyo nimejaribu kumuona mwalimu wa set piece ya Yanga, kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifanya, nikawa nasema kama haya mazoezi yanafanywa kwa ajili ya ligi kuu, Yanga hakuna mechi hata moja anayepoteza msimu huu. Msimu huu tunaokwenda, Yanga anaweza asipoteze mechi hata moja, akamaliza msimu huu akiwa unbeaten.
Kwa nini?
Unaangalia vitu anavyofanya. Na nasema haya sio kwamba na wadharau wengine ama naona wengine kama hawafai. No. Yani kuna namna unaona mwalimu anaingiza falsafa zake, alafu wanaofundishwa nao pia wanapokea. Na mara nyingi sana nilikuwa nikienda katika mechi zao, nimekuwa nikienda na notebook yangu kwa maana ya tablet kuandika baadhi ya vitu ninavyoviona, japokuwa picha unajua haziruhusiwi pale. Kwa hiyo tunaandika, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo nikijaribu kupitia hapa, afu nimehamisha kwenye kompyuta yangu hapa. Leo ndo maana nimekuja kabisa na kompyuta mpakato, ili mtu akiniambia chochote kile kitu basi nakitohoa kutokana na kile ambacho nilikiona pale ambapo anafanya mazoezi. Ila chukua hichi ninachokwambia, mwalimu wa set piece wa Yanga ni mwalimu hatari kuliko watu wanavyofikiria. Na nikwambie ukweli, ubora wa Yanga msimu huu unaweza kwenda kuwa katika set piece, kwa sababu wanawapiga set piece hatari mno, wapiga hizi foul hizi za nje ya box. Wapo wakina Kangwa wale kutoka Zambia, piga foul mzuri sana. Kuna wakina Alan Okello Starboy, umeelewa, yule striker mwenyewe, zile ambazo zinakaa nje ya box hapa, ana uwezo mzuri wa kupiga kwa sababu ana tore, anapiga mguu wa kushoto kama anavyopiga wa kulia, kwa hiyo anapiga miguu yote. Kwa hiyo sio yule striker ambaye lazima auseti mpira kwenye mguu wa kushoto ili apige, au auburuze uje mguu wa kushoto wa kulia ili apige, anapiga kushoto kama kulia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimeviwitness. Na natamani pia nipate nafasi ya kwenda kuwaona Azam, nione ni kitu gani ambacho wanaweza wakanipa. Na nikiangalia hapa katika taarifa zangu, Azam wanaingia kambini leo kwa maana ya kuanza kupokea mchezaji mmoja mmoja kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa ambao upo pia.
Okay.
Kwa hiyo next season itakuwa one of the best season. Na nimeitabiria hivyo kwa hizo timu tatu, Simba, Yanga pamoja na Azam.
Sawa. Sawa, tukirudi kwenye wachezaji hawa Job pamoja na Clement. Clement nadhani msimu ulioisha aliumia akarudi mazoezini, lakini akaumia tena.
Yeah.
Hatutarajii kuliona tena hili.
Kuna kitu kimoja ambacho unajua wakati tunazungumza na Clement mwanzoni aliwahi mwenyewe, alijihisi yuko fit na akaongea na madaktari na wakaona kabisa kwamba kwa sababu unajua kuna kipindi kinafika unaona vitu vyote viko compact, lakini kuna zile internal healing bado hazijatokea, ndio maana ikapelekea mpaka akaenda kufanyiwa upasuaji tena, unaelewa? Lakini angeweza kutulia kidogo, na maana vile vitu vyote vingekaa kama vinavyotakiwa kukaa. Lakini sasa kwa sababu hiyo, msimu huu ama baada ya kukaa kwa nje kwa muda mrefu baada ya upasuaji, ameanza kufanya mazoezi kwa muda mrefu gym ya physical, lakini pia physiotherapy kwa maana ya kujiangalia namna anavyorudi katika utimamu wake. Na yeye mwenyewe binafsi ukimsikiliza anakwambia kabisa feeling ambayo nilikuwa nayo mwanzoni ni mimi niliharakisha.
Sawa.
Kwa hiyo uwezekano huo upo.
Sawa. Tunazungumzia Young Africans, lakini kwa mujibu wa taarifa kwamba Yanga hatakuwa na mwalimu.
Nani?
Mwalimu, kocha msaidizi, kocha ambaye amekaa
Yeah, kocha, kitu ambacho nimekipenda na nafikiri Yanga wamefanya kitu sahihi sana ni kumruhusu Manqoba Mngqithi aje na benchi lake la ufundi lote, kwa maana ya ile technical staff yake yote ambayo utamuona wa zamani ni kit manager yule mzee Walter Hudson
Na mtaalamu wa viungo.
na yule mtaalamu wa viungo. Basi waliosalia pale wengine wote watakuwa ni wapya.
Hauoni kana kwamba kulikuwa na haja ya Mwalimu kusalia pale?
Unajua Moalin ni mwalimu mzuri sana, lakini ninachokiamini mimi ni mwalimu ambaye unaweza ukampa nafasi ya kukutengenezea timu kutokea kwenye ground ile I lift up. Hana ile niseme ukomavu wa kukimbizana na pressure. So hata msimu huu wakati tunamalizia malizia msimu, unaona kuna sehemu kama tension ilikuwa kubwa na nini hivyo, lakini kwa sababu maturity, benchi la ufundi pamoja na viongozi walikuwa pamoja, ndio ikawa ngumu yeye kuweza kufanya hayo maamuzi. Lakini Yanga kuachana na Moalin sio kitu kipya wala sio kitu ambacho kinaweza kikakutengenezea mazingira tofauti na hayo. Kwa hiyo Moalin kama Moalin of course ataondoka Yanga, ataachana nao na Manqoba Mngqithi atabaki na technical bench ambalo amekuja nalo. Kwa hiyo technically atabaki na benchi la ufundi lake. Watu pekee wapya ambao utategemea kuwaona hapo, tutategemea kumuona Walter Harrison pamoja na yule fitness coach na yule mzee wa vifaa, kit manager.
Kimbinu hii itakuwa na tija kwa Young Africans kwa sababu kutakuwa hakuna mtu yule ambaye moja kwa moja, kwa sababu ana huyu anastahili afanye hivi, yaani kwa kumsaidia, kwa sababu anayafahamu mazingira haya makocha ambao,
Walter Harrison anaifahamu Yanga vizuri sana, lakini sio kocha.
lakini sio kocha.
Lakini pia kuna mtu kama Engineer Hersi anajua kitu anachokitaka kwenye timu yake, na ndo maana unajua sisi tunajua tunaamini, unamuona Manchester United, Chelsea, Liverpool wana falsafa zao za kimichezo.
Yeye ni kiongozi kwenye benchi. Hayuko kwenye benchi.
Kwa hiyo wao wanakuwa wanawachukua makocha kutokana na falsafa zao, lakini pia kuna kocha mwingine anakuja, unaamini kabisa. Ndio maana umeona Manqoba Mngqithi amekwambia kwamba yeye falsafa yake ya msimu huu kwanza anataka wachezaji wote wacheze, wachezaji wote wacheze, na ninakuhakikishia kama Engineer Hersi akitulia vizuri na huyu kocha Manqoba Mngqithi akakaa naye vizuri, wakakubaliana terms and condition, na wasitokee muhaini huko huko katika nchi za magharibi huko akaona huduma yake akaja kumkwapua. Maana mara nyingi sasa hivi Tanzania imekuwa ni kama shamba la bibi, kila kilicho bora kinatakiwa kiondoke kiende katika fedha nyingi zaidi ya hapa, sio? Sasa kama Engineer Hersi pamoja na viongozi wa Yanga ambao najua ni smart sana, wakiamua kukomaa na hii project ya Manqoba Mngqithi katika misimu mitatu miwili mitatu, akibaki yeye akiinject project yake na plan yake, niamini mimi Yanga anakwenda kutengeneza generation ya kikosi bora ambacho kinaweza kwenda kuleta ubingwa wa Afrika katika nchi hii ya Tanzania.
Mechi ya ngao sio siku nyingi inachezwa mwezi wa 8 tu hapo.
Tarehe 12 kesho kutwa tu hapo. Jumamosi ni tarehe 1. Kwa hiyo tuna wiki mbili.
Wenzao Simba wanachukua mechi za kirafiki huko, yani mechi za kimashindano lakini kama za kirafiki.
Unajua advantage ambayo Simba anayo, anafanya uendelezo na mwalimu Steve Barker, hana mwalimu mpya. Yanga wana mwalimu mpya ambaye anatakiwa kwanza akusanye wachezaji wake wote. Niamini mimi, mabadiliko ambayo watu wanategemea kuyaona kwenye kikosi cha Yanga yatakuwa ni madogo sana, lakini yatakuwa very effective, kwa sababu Yanga haikuwa mbaya, Yanga haikuwa na shida yoyote, ilikuwa inahitaji maboresho katika baadhi ya maeneo. Tafuta namba 6 mmoja katili ambaye ndo mpaka GSM Ghalib Said Mohamed ameamua kupanda private jet mwenyewe kwenda kumfata mchezaji, na hiyo ndo tunu ambao Yanga kila siku nawaambia wanatakiwa kumwombea GSM wa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Wanatakiwa kuhakikisha ya kwamba hawakwazani na GSM, wanatakiwa kuhakikisha ya kwamba wanatengeneza mazingira GSM aendelee kuitetea kwa sababu anaupenda mpira. Alafu nilishawahi kusema GSM, Engineer Hersi, Arafat Haji ni watu ambao wanapenda battle, unnecessary battle. Yani ukitokea watu wakasema kwamba huwezi kumfunga Simba, sasa wao wanataka kwa bana, tuna milioni 500 hapa, hakikisheni hao watu leo wanakufa kwa gharama yoyote.
Bonus za kutosha.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.